Mafia wapate siku wakae naye wazungumze naye kwa umakini na kwa ufasaha mkubwa sana. Kipekee Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa tunataka kuzungumza hayo, muda sio rafiki, lakini nikukaribishe na tuko tayari kupokea maelekezo, maagizo yako ili tuweze kwenda kuyafanya kazi. Nakushukuru sana, asanteni sana wana Mafia na Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge. Tumekuja na Mheshimiwa Alexander Mnyeti, Naibu Waziri wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mnaposema uchumi wa bluu, yeye ndio mhusika mkuu. Karibu sana Mheshimiwa Mnyeti.
Mafia hoye! Mafia safi! Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukweli ni kwamba Wizara ya Mifugo na Uvuvi inaendelea kushirikiana na serikali ya wilaya na mkoa kuhakikisha kwamba yale walioyapanga katika wilaya yao yanatekelezeka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukanda huu wa Mafia ndio kwenye mazalia makubwa ya samaki kuliko mahala popote pale katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kwa maana hiyo, wizara iko tayari kuendelea kuweka mikakati madhubuti kwa kushirikiana na wilaya, kushirikiana na mkoa kuhakikisha kwamba malengo ya wilaya na mkoa yale walioyaweka yanakwenda kutimilika kadiri walivyojipanga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wizara iko tayari kutoa ushirikiano kwa watu hawa. Watu hawa wanaonekana wako serious na kazi hii, na sisi tuko tayari kujitolea kwa kazi hii kuisimamia vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashukuru sana kwa nafasi hii. Kwa niaba ya waziri wa uvuvi na mifugo, tuko tayari kufanya kazi hii kwa umakini wa hali ya juu. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Piga makofi mengi kwa waziri wa uvuvi. Na nyie huku ni wavuvi wengi, huyo ndio waziri wenu. Nimlete kwenu Mheshimiwa Waziri wa Habari, wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Ndumbaro, aliyefanikisha nchini Misri juzi Tanzania, Kenya na Uganda kupata uwenyeji wa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Tumpigie makofi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa kwa kufanikisha nchi zetu tatu kuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON mwaka 2027.
Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa Kassim Majaliwa Waziri Mkuu oye! Mafia oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nikushukuru kwa kunipa fursa hii ili niweze kuwasalimia watani wangu wa hapa Mafia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati tunajiandaa kwenda Cairo kwenda kupigania uwenyeji wa AFCON 2027, uliniita na ukanipa maelekezo kwamba tunakutuma Watanzania wa Kenya na Uganda wanakutuma uende kashirikiane na wenzako tupate uwenyeji. Maelekezo ulionipa na mbinu za ushindi ulizonipa ndizo zimefanikiwa kuleta ushindi huo. Ndugu zangu Mafia, tumpigie makofi sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu maelekezo yake ndio yamesababisha haya. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo baada ya kufika hapa, mbunge wa Mafia Mheshimiwa Kipanga ameniambia jambo kwamba hapa Mafia kuna mashindano ya mbio za punda, na mimi nimemwahidi kuja kuya rasmi hapa za Mafia ili Watanzania na dunia nzima iweze kushuhudia mashindano hayo ya mbio punda. Mheshimiwa Kipanga oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru sana kwa fursa hii ya kuwasalimia wana Mafia.
Asante sana, tumpigie makofi waziri wetu wa michezo, sanaa na utamaduni. Ndugu wananchi, baada ya kuwa nimemaliza kuwakaribisha viongozi ambao wametoa salamu tayari, nirudi kwenye maonyesho haya ya utalii na uchumi wa bluu ambayo yameambatana pamoja na maonyesho mbalimbali kwenye mabanda yakiwa yanaonyesha bidhaa mbalimbali kutoka taasisi zilizoshiriki kwenye maonyesho haya.
Ni matumaini yangu kwamba mmepata muda mzuri wa kupita kuona bidhaa mbalimbali, maonesho mbalimbali, ili kuona fursa mnazoweza kuzitumia kupitia mabanda hayo na kazi zao katika kujiongezea uchumi. Lakini nimefurahi sana kuona pia ziko taasisi za fedha nazo zimekuja kuwahabarisha wanamafia kwamba endapo utahitaji mtaji wa kufanyia biashara ya utalii, kufanyia biashara ya uvuvi, kufanya biashara ya aina yote ile ambayo unataka kuamua, unaweza kupata pesa kutoka kwenye hayo mabenki yaliyokuja hapa. Maonyesho haya hakika naamini kabisa yamewafikisha mahali pazuri. Nataka niseme jambo moja, kauli mbiu yenu pia imekuwa mzuri sana, inasema kisiwa cha Mafia kitovu cha uchumi wa bluu. Jipigeni makofi kwa kauli mbiu hiyo. Kituo cha Mafia ni kitovu cha uchumi wa bluu. Hii ni kauli thabiti. Nataka nitumie nafasi hii kuwasaidia nyie kupiga debe Mafia kuwa ni kitovu cha uchumi wa bluu. Hii kauli ni halisi hapo Mafia, kwa sababu kisiwa hiki kimebarikiwa, kina fursa nyingi sana zinazotokana na mali za bluu za baharini, na umekuwa ufunguo kwenye ujenzi wa uchumi hasa wa bluu, kwa sababu nyie mnaitumia vizuri bahari hii, mnatumia vizuri fukwe zenu kwa kukaribisha utalii, lakini na uwekezaji vile vile. Kwa upande mwingine, kauli mbiu hii ni wito kwa wanamafia kuchangamkia fursa zinazotokana na uchumi wa bluu, lakini pia ni wito kwa wawekezaji wetu wa ndani na nje ya nchi waweze kuleta mitaji yao hapa kuja kuwekeza kwenye kisiwa chetu hiki cha Mafia. Na huu ndio wito ambao pia Rais wetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan amekuwa akihamasisha kujijengea uchumi wa mtu mmoja mmoja, wa kikundi, lakini pia wilaya na mkoa na hatimaye taifa zima. Na ili tuweze kuwa na uchumi mzuri, ni lazima kila mmoja ashiriki. Ni lazima kila mmoja ashiriki. Na kutokana na maonesho haya, naamini umma huu kila mmoja ameshaona mahali ambapo ataingilia kwa ajili ya kufanya kazi za utalii au uvuvi na fursa nyingine kwa ajili ya kujipatia pato. Niwapongeze sana wananchi wote. Nataka niwasihi pia kwamba kauli mbiu hii iwe endelevu hapa Mafia. Endeleeni kuiishi vizuri kwa ajili ya maendeleo ya kisiwa chetu, lakini pia mkoa wetu na taifa zima. Tunawategemea sana wana Mafia. Ndugu wananchi, na lengo la wiki hii ya utalii na uchumi wa bluu hapa Mafia ni kuhamasisha tu utalii kwenye fukwe zetu na visiwa vilivyopo, malikale zilizopo, bayoanuai za baharini kama vile matumbawe hai, samaki mkubwa papa potwe, yule mwenye rangi rangi ndio huyo potwe. Yule wa rangi rangi yule. Yule samaki anapatikana Mafia tu peke yake. Na ndio kwa sababu tuna watalii wengi, lazima tumtangaze. Mmefanya vizuri sana. Nilipopita pale mjini nimekuta picha mmeliweka mlioliumba kuonyesha kwamba ukimwona samaki yule jua ni Mafia. Ukisema Mafia ni potowe, potowe, potwe. Huyo huyo. Huyo huyo. Kwa hiyo maonyesho haya ambayo yanaleta pia kuonyesha samaki wa kasa, chongoe na pomboo, hizo zote ni fursa zinazopatikana hapa Mafia. Maonyesho haya ni miongoni mwa fursa muhimu kwa wananchi wa wilaya hii ya Mafia, lakini mkoa wetu wa Pwani na nchi kwa ujumla wake. Na wandugu wananchi, nataka niwaambie kwa mujibu wa takwimu zetu zilizoko kwamba Mafia inaongoza kuwa na samaki wengi na viumbe mbalimbali vya baharini ambavyo ni adimu kwenye bahari yetu. Hapa Mafia wanapatikana na wako wengi. Hali hii pia inachagizwa na uwepo wa hifadhi ya bahari ya kisiwa cha Mafia ambacho inaimarisha mazalia ya samaki na uzalishaji wa samaki wengi ambao wanategemewa katika uvuvi wa bahari kuu. Na kwa mantiki hiyo basi, kisiwa hiki cha Mafia Lazima niwaambie kwamba mnachangia pato kubwa kwenye uchumi wetu wa bluu hapa nchini, na kupitia shughuli za uvuvi vile vile mnaongezea pato la taifa. Nataka niwasihi msiache kazi ya uvuvi kwa sababu inatuletea uchumi hapa kwetu. Kwa upande wa utalii, takwimu zilizopo zinaonyesha kuwa kuna ongezeko kubwa sana la watalii wanaotembelea Mafia kwa sasa, ambapo kwa kipindi cha mwaka 2020 mpaka leo 2023 tumepata watalii 14,153 hapa Mafia. Hili ni ongezeko kubwa, tujipigie makofi wana Mafia, kwa sababu watalii hawa nao wanakuja kutuletea hela. Hawa watalii wanakuja kuona hifadhi ya bahari ya Mafia na wametuingizia pato za zaidi ya bilioni 2.7. Ongezeko hili la watalii nalo ni matunda mazuri sana ya kampeni ile, kama mnaikumbuka, ya Mheshimiwa Rais ya Royal Tour. Inatuongezea watalii sana nchini na wengi tunawaelekeza waende maeneo mbalimbali. Nitoe wito kwa wanamafia, tangazeni fursa zenu, onyesheni mlio nayo kupitia mifumo ya matangazo. Na njia nyingine mzuri rahisi kutangaza na kuonyesha ni hii ya leo. Leteni samaki wenu hapa, onyesha hoteli mlizonazo, aina ya vyakula vinavyopatikana hapa, fursa za usafiri kuingia na kutoka, ili watalii wengi zaidi waweze kuja. Naposema haya na waona wana Mafia mnaenda vizuri na jitihada za Mheshimiwa Rais, na kwa kweli nyie mmekuwa mstari wa mbele pia kutangaza fursa zenu. Nataka niwaahidi kwamba serikali itawaunga mkono katika kutangaza, na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili yuko hapa, aichukue hiyo aingize kwenye mifumo ya utangazaji kupitia bodi yetu ya utalii, ili Mafia na yenyewe ianze kupokea watalii wengi kama Zanzibar, Pemba na hapa Mafia. Nataka tuone hayo yakijitokeza. Ndugu wananchi, kwa upande mwingine, maonyesho haya ilikuwa ni sehemu ya utekelezaji wa shughuli za serikali ambazo tulianza nazo kutoka mwaka 1995 kwa kutungwa sheria ya Bunge namba 29 ya mwaka 1994 ya hifadhi ya bahari ya Mafia. Lengo ilikuwa ni kulinda, kuhifadhi na kusimamia matumizi endelevu ya rasilimali za bahari ya ukanda wa Pwani, lakini vile vile kuhamasisha maendeleo ya jamii, kuongeza uchumi wao na kuwashirikisha wadau wote wale wanataka kuja kuwekeza Mafia waweze kuja Mafia kwa ajili ya kuendelea kupafanya Mafia kuwa kivutio. Ndugu wananchi, maonyesho haya kwetu ni muhimu sana. Tumeendelea kutangaza fursa, lakini pia tunapozungumza uchumi wa bluu, tunataka tuimarishe shughuli zetu zilizoko kwenye maeneo haya, ikiwemo na maji yenyewe ya bahari, lakini maziwa yanayo mito inayoingiza maji kwenye bahari. Wilaya ya Mafia pia inayo fursa za kuendeleza uchumi kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Sasa hivi kuna utaratibu mzuri wa ufugaji wa samaki kwa kupeleka gurudumu lako lenye nyavu, unaweka samaki ndani, wako pale katikati ya bahari, wanaendelea kukua. Unapotaka kwenda kuvua, unaenda hapo hapo na wachukua tu. Unataka 10 unachukua, unataka 20 unachukua, unataka 100 unachukua. Kwa hiyo wana Mafia niwahamasishe katika kufuga samaki kutumia bahari yetu. Lakini pia tunaposema haya, nataka tuimarishe usafirishaji kupitia meli na bandari. Hapa Mafia nimeelezwa kuwa mmefanya vizuri kwenye ufugaji wa jongoo bahari, kilimo cha mwani, unenepeshaji wa kaa na ufugaji wa samaki kwenye mabwawa ambayo pia yamechimbwa kando kando ya eneo hili. Swala hili kwenu muhimu sana wananchi wa ukanda huu wa bahari, na lazima tulitilie mkazo kwa sababu ndio njia ya kupata samaki. Ndugu wananchi, huko mkakati wa mkoa huu na uliwahi kutangazwa hadharani siku mkoa wa Pwani ulipokuwa unatangaza fursa kwa pamoja na wilaya nyingine. Serikali inatambua uwepo wa rasilimali nyingi muhimu kwenye mkoa wetu wa Pwani. Na tunaposema mkoa wa Pwani maana yake ni kisiwa cha Mafia.
Fursa hizo muhimu ziliendelea kutangazwa na mipango thabiti ishawekwa ya kuhakikisha kwamba mazingira haya mazuri ya tulionayo mkoa wa Pwani na wilaya zake yanavutia walio wengi kuja kuwekeza. Na sina shaka mnafahamu mambo yaliyofanyika katika kipindi cha miaka miwili ya kipindi cha uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa katika kuhamasisha uwekezaji kwenye wilaya zetu na mikoa ili kupata kuboresha, kufungua fursa za wananchi katika kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Serikali yenu imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba wananchi wa Mafia wanapata usafiri wa uhakika. Moja ya hatua hizo ni ununuzi wa kivuko kipya ambacho kitahudumia kituo cha Nyamisati hadi hapa Mafia. Tayari mkandarasi ameshapatikana, mkataba umesainiwa na ameanza ukusanyaji wa vifaa ili kuanza kazi hiyo ya ujenzi. Na Mheshimiwa mbunge alipokuwa analizungumza hili bungeni na akaeleza tatizo lililoko hapa, jambo hili lilisikika. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia. Mheshimiwa Rais amewatengea fedha za utengenezaji wa hicho kivuko. Kazi imeanza. Mheshimiwa mbunge, sasa utakuwa unatembelea tu.